Nasumbuliwa na tumbo la uzazi ndani ya miaka 9.
Ndio.
Nikihangaika kwa waganga kienyeji na hospitali bila mafanikio.
Aha.
Dada yangu anaishi huku Dar es Salaam akanipigia simu mwaka jana mwezi wa 8.
Ndio.
Akaniambia nije kuna kongamano la mama na uzao wake, shida zangu nitaziacha hapa.
Utaziacha wapi?
Nitaziacha hapa Tanganyika Packers.
Ndio.
Namshukuru Mungu, mwezi wa 4 mwaka huu nimepokea ujauzito na miezi 7.
Tayari.
Tayari.
Njoo hapa. Piga Yesu makofi. Kimbia, kimbia, kimbia mama.
Nilikuwa nasumbuliwa tumbo likianza kuniuma ndani ya miezi 3, sina amani.
Kwa hiyo ulikuwa upati mimba?
Nilikuwa sipati mimba.
Umekaa muda gani hujapata mtoto?
Nimekaa ndani ya miaka 9.
Hupati mtoto?
Sikupata mtoto.
Kwa hiyo nani alikwambia uje hapa?
Dada yangu aliniambia nije hapa.
Kwamba ukifika hapa utaziacha shida hapa hapa.
Baada ya kufika hapa akaniambia njoo kwa Mwamposa, shida utaziacha hapa. Naamini nimeziacha hapa. Mwezi wa 4 nimepokea ujauzito na miezi 7.
Tayari una miezi 7 mimba?
Na miezi 7.
Oh, hallelujah. Ulikuja mwezi gani?
Nilikuja mwaka jana mwezi wa 8 kwenye kongamano la mama na uzao wake.
Umeendelea kuhudhuria mwezi wa 4 ukapata mimba.
Nikahudhuria kwenye TV kwa sababu niko mbali, naishi Morogoro. Mwezi wa 4 mwaka huu nikapokea ujauzito.
Mume wako anasemaje?
Mume wangu amefurahi, amenipa nauli nije nitoe ushuhuda.
Akasema nenda akatoe shuhuda.
Amesema nije nishuhudie.
Anakusikiliza saizi.
Ananisikia, yuko live.
Anaitwa nani?
Anaitwa Bakari Samboja Morogoro.
Mwambie Bakari nakupenda sana.
Bakari nakupenda sana.
Njoo. Bwana Yesu, asante kumponya mwanamke huyu na kumuondolea mateso, na watu hawa wameamini na ukazidi kukujua wewe. Amen. Nenda na amani.